Mambo vipi mtazamaji wa MK Habari, bila shaka wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa habari za burudani pia. Tumeshuhudia Zuchu pale Mbeya akitupiwa vitu jukwaani, mashabiki kama wamtaki hivi na akaweza kushuka kwenye stage. Story ambayo imetrend sana na imeibua hisia tofauti. Nimemwona Privadinho, huyu ni mmoja kati ya vijana wa Yanga pale kwenye masuala ya idara ya habari kule, masuala ya mitandao, ameandika sijaelewa kwamba unasupport hiki kitu. Kwa nini huyu mtu alienda kwenye show ambayo Zuchu yupo? Je, hawa wasanii wa hip hop Mbeya mara ngapi wameshirikisha wasanii wa aina zote Zuchu kwenye nyimbo zao? Ni upumbavu kama upumbavu mwingine tu. Kama hamkubali msanii unakaa kimya wakati wa show yake. Kurusha chupa halafu tunayashadadia ni upumbavu kama upumbavu mwingine. Wasanii wangapi wa nyimbo hizi wanatoka Mbeya na wanakubalika? Rayvanny anatokea wapi? Akaandika hivyo Privadinho. Huyu ni moja kati ya watu wa mpira. Sasa nataka nikupe comments za wadau kwa kile ambacho amekiandika Privadinho. Hapa anasema Zuchu ndio nani kwenye hii nchi? Mbona mnapenda kujipendekeza kwa wasanii wa WCB? Angefanyiwa mwingine naamini mngekaa kimya. Tulishawaambiaga wasanii wachanganye mziki na siasa. Matokeo yake wasichanganye mziki na siasa. Matokeo yake ni kurushiwa chupa. Tunatoa hela kuja kwenye show, unaimba kidogo, unaanza Samia mitano tena, mara Samia oye. Mnadhani kila Mtanzania ni mwana CCM? Watu wamejazwa stress na CCM, wanakujua wakizipungua kwenye show na waletea tena mambo ya CCM. Huyu anasema alikuja kupiga show au kwenye kampeni, uje na wewe ulete mitano tena ukione wazoeeni hao Mbeya, hakuna mbambamba. Anasema Privadinho jitahidi anasema ya kutekwa amuongei, akina Zuchu mnaongea. Anasema kiingilio watoe alafu wewe na mmoja wako umewapangia cha kufanya. Anasema tatizo alianza kuleta siasa na watu wamefuata burudani, ati Samia tena. Anasema hatutaki ujinga wa siasa Mbeya, angeimba bila kusema mitano tena, si tulikuwa hatuna shida. Huyu hapa anasema alianza kuambia watu siasa eti Samia mitano tena, na siasa zinaamsha sana hisia za watu. Anasema msemaji wa Zuchu unaenda na mpira umeshinda. Anasema mngekuwa mnapaza sauti na kwenye mambo ya msingi kama hivi tungewaona wa maana zaidi. Watu wanatekwa, watu wanauawa, mnakaa kusema mitano tena. Leo hii Zuchu kurushiwa kopo tu na bwabwaja. Huu ni upumbavu. Pazeni sauti na kwenye mambo ya msingi. Mdau alicomment hivyo. Anasema endeleeni kuleta siasa jukwaani, tutawakomesha. Anasema haichukui nafasi ya daktari. Anasema sasa hawakupenda kuitwa wahuni, lakini kumtupia mawe na chupa sio sawa, huo ni ushamba. Sema watu wa nyuma mwiko bana, sisi watu wa Green City hatutaki ujinga. Tumeenda kwenye burudani sio kusikiliza siasa. Anasema acha apigwe, hawa wasanii wamezidi kuleta siasa kwenye burudani. Yaani nilipe kiingilio changu niende kwenye show alafu msanii anapanda anasema anaupiga mwingi mama eti mitano tena, sijui kubali hayo maneno, akayaseme kwenye show za bure cha chama chake huko. All in all, congratulations kwa wanambea wote, wamefanya kitu kikubwa. Se huyu anasema huenda wenye hili andiko hajapata taarifa kamili juu ya hili tukio. Inasemekana fansi walimkasirisha baada ya kuingiza siasa kwenye burudani. Sema alisema Mama Samia mitano tena. Zuchu na wasanii wengine wajifunze kusoma alama za nyakati. Kipindi hiki Tanzania kuna joto la siasa, sio kwenye halaiki watu tofauti, afanye kinachompeleka na sio kujiweka kwenye upande fulani. Wewe hapa anasema kaka Priva, inakuwaje muda wa show mtu anaanza mambo ya mitano tena? Sasa hilo ni jukwaa la siasa au burudani? Kongole kwa wanambea, ubaya ubwela. Nasema kwa niaba ya watu wa Mbeya naomba radhi kwa kilichomtokea Zuchu na wasanii waliokuwepo kwenye tamasha. Kweli sio jambo jema, ni ushamba, ila pia wasanii wapunguze baadhi Ya mambo ambayo sio ya msingi. Mfano, msanii unapanda jukwani, unaweza kumwambia shabiki Mama Samia oye. Asa jamani, upo kwenye tamasha la Wasafi Festival, sio sherehe za CCM. Inakuwaje Mama Samia oye tena, mara CCM oye? Wanaompenda mama piga kelele. Asema mnazingua, mliona lini Amerika kinatokea kitu? Yani msanii mkubwa anasimama kwenye tamasha kubwa anasema asante rais kwa kutufanya tuwe hapa. Yani vitu vinakera sana. The same kwenye mpira, unakuta timu imeshinda, rais wa timu anasema asante rais wa nchi timu nyingine. Anasema kwa nini aseme Samia tena, Samia tena mitano tena? Alifikiri yupo Kigoma mkoa wa Machawa. Hiyo ni Mbeya bwana, inaongoza watu wa kutoa wanaharakati, sio machawa. Nyerere mwenyewe aliwanyoshea mikono Mbeya huko, aligoma kwenda mpaka alipong'atuka. Nilihadithiwa na bibi yangu. Anasema tena wasijiroge kuleta masuala ya CCM huku Kigoma, alichofanywa Mbeya itakuwa mara tatu yake. Mimi siwezi kulipia show uniimbie masuala ya CCM. Anasema jamani, swala ni moja, wasanii wajue kuheshimu audience wao. Kila siku kuwaita wahuni na ni watu wanaolipa hela kwa ajili ya show, sio kuandanishwa kwenye jukwaa. Wewe shabiki anaiga kuwalipia hela kuitafuta kwa shida, na leo kaja alafu show mbovu. Guys, what you expecting? Haya, anasema kwanza Pivadinho atuonyeshe. Okay, kwenye utekaji mlikaa kimya, kwa nyundo mlikaa kimya. Anasema na wewe ulivyotekwa muwe mnaongea, sio kupenda umbea tu. Anasema mbona vitu vingine ampigii kelele kwamba alichofanyiwa Zuchu ni tukio baya kuliko mengine. Anasema kwa nini watu hawaongelei tatizo ni nini hadi arushiwe vyupa, ila wanawalaumu Wanyakyusa tu. Anasema ni upumbavu, uje na wewe uone. Anasema aliwaita wahuni, sasa mtu akimuita muhuni lazima akuonyeshe. Anasema tatizo aliingiza masuala ya siasa kwenye show. Mbeya mji hawatakegi habari hizo, kama hamjui watu wana stress zao, wamekuja kutoa stress, wasikilize muziki, unaanza kuwaletea mambo ya Samia mitano tena, asije akarudia huo ujinga, watampopoa na mawe siku nyingine. Anasema watu wamelipia viingilio kuenjoy, hawajalipa pesa zao kwenye kusikiliza mama sijui nini. Naamini upumbavu mtupu. Hayo mambo yao wafanye kwenye majukwaa ya siasa huko. Akipanda msanii akaleta upuuzi sijui mama kitu gani. Kaka, tunakutumia kwenye haya. Sawa, comment zimekuwa nyingi sana, na hicho unaweza kusema kwa namna ambavyo watu wamecomment ni hawataki siasa zichanganywe na issue ya mziki. Wasio comment tuache.